Kwenye post ya Engineer Hersi ya Instagram, Aliandika Jumaa Karim, akaandika vitu vingi pale, lakini kikiwa na mwanzo kwamba safari ya mabadiliko rasmi imethibitishwa na mamlaka ya usajili wa vyama vya michezo nchini.
Said Kamero.
Hapa kaandika umiliki wa klabu, the way Yanga ambavyo wanaenda kufanya mabadilisho ya uendeshaji wa klabu. Lakini sentensi ya mwisho akaandika "Sure boys will like the registration", afu akacheka kwa emoji ya kutoa ulimi nje, afu akaandika "of our amendment constitution", akiwa na maana vijana wa uhakika watafurahia usajili huu wa mabadiliko yetu ya katiba.
Ah, engineer wewe bwana wewe.
Sasa hii inaonekana kana kwamba huenda labda alicheza na upepo kwamba bana wanajua Yanga anahusishwa na Sure Boy, akiweka hii huenda labda itatembea, lakini huenda kama amemaanisha, kwa sababu maneno ya mkubwa kumwambia mkubwa mwenzake huwa si utani. Sasa yawezekana kweli
Sio tano. Maneno ya Mrisho Mpoto.
inawezekana kweli baada ya kutoka hapo basi ndio ikawa nafasi ya kuelekea Yanga
Nafasi yake.
kwenye kikosi cha Yanga.
Yes.
Watu wanasajiliwa kwa sababu nyingi. Mtu anasajiliwa kama aingie kwenye timu moja kwa moja, wengine wanaingia kama watu wa backup kusaidia kikosi cha kwanza.
Anaingia yeye kama nani?
Kwa mimi nadhani kwa ukweli kwamba wa kiwango wapo ambao wamemzidi for the time being, labda kama kuna kitu atakionyesha. Kwa mfano nafasi anayocheza kiungo wa katikati, sambamba na kiungo anayepora mpira, hii nafasi anacheza Khalid Aucho, sio? Lakini ni bora pia akicheza nyuma striker mmoja kama ambavyo kwa anacheza na Bocco kwa muda mrefu, wakina Kavumbagu na wengine, hii nafasi anacheza Faisal. Sasa hawa watu kwa kiwango ambacho wanacho so far ni ngumu sana kuona watu wana breakthrough. Kwa mfano hata hiyo ya katikati hiyo, Bangala na Aucho imemfanya hata Mukoko awe anatokea bench. Imemfanya hata Mauya ambaye alimaliza msimu vizuri kuwa naye anatokea bench. Kwa pale kati kuka kumejaa kwenye timu ya Yanga, si ndio? Kwa mfano ukiangalia magoli ambayo afunga Yanga kwenye ligi 14, Faisal yeye amefunga mabao, amehusika kwenye mabao 7, mabao nusu ya timu.
Ya timu, yeah.
Kwa kiwango chake kile cha kucheza nafasi hiyo hiyo ambayo Sure Boy anaweza kucheza. Faisal anapiga half turn, anakokota mipira, anapiga penetration kwa ajili ya timu kushambulia. Faisal anafunga nje ya goli, si ndio? Faisal ana assist sasa hivi. Hizi ndo namba zake bora tokea awe amecheza Yanga miaka yake yote. Sasa akiwa kwenye hii piki kubwa ni ngumu tena kusema unamuona Salum Abubakar kwenda kuchallenge kwenye ile namba, si ndio? Hiyo haitoshi, lakini kurudi kwenye nafasi ya Aucho as a first team unaona ni ngumu kutokana na the way ambavyo wamekolea. Sasa faida ambao wanaweza kawa wanaipata kwanza, kwa maneno yako ufupi.